Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadirin, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake mtume na sahaba wake kwa ujumla. Amina. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kama ilivyo ada yetu kwa ajili ya dua ya siku ya Jumamosi, lakini pia tunapeana semina ya mwisho kwa ajili ya kuliendea jambo kubwa ambalo tunataraji kwa uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kulifanya siku ya kesho. Siku ya kesho ya tarehe 29 ya mwezi huu wa 12 tulikuwa tukiingojea kwa hamu, na kila mmoja alikuwa yuwamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kumwengaenga ili aweze kuidiriki. Lakini bado tunaendelea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yahfadhina fima baqiya min as-saati, aendelee kutuhifadhi katika haya masaa yaliyobakia ili tuweze kuidiriki siku ya kesho. Siku ya kesho ukishiriki vyema, ukawa una iman, ukawa una yakini, huenda ndiyo ikawa ni sababu ya kufungua ukurasa mpya katika maisha yako. Lakini pia inaweza ikawa ndiyo sababu ya kuandika historia mpya katika maisha yako. Na jambo hili kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jepesi mno. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Anapolitaka jambo lolote liwe, yeye huwa anatumia herufi mbili tu, herufi ya kafu na herufi ya nuni. Huwa analiambia lile jambo kun, kuwa, fayakunu, kisha lile jambo nalo linafanya nini? Linakuwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hatumii nguvu kubwa anapotaka kufanikisha mambo yako. Nguvu yake yeye ni herufi mbili tu, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Anapolitaka jambo liwe huliambia kuwa, nalo lile jambo linakuwa mara moja.
Na yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afungue mlango wa maombi kisha mlango wa majibu aufunge. Sifa hii ni muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hana sifa hiyo. Ndugu zangu, siku ya kesho ni siku ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala atengeneze afya zetu, lakini ni siku ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala arekebishe uchumi wetu. Ni siku ya kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala atengeze biashara zetu na ndoa zetu na kazi yetu na mambo yanayotaalaki na maisha. Ndugu zangu, matatizo hayavumiliki. Wengi wamekosa subira kwa sababu ya matatizo. Nani anaweza kuvumilia kuwa mgonjwa siku zote? Ugonjwa hauvumiliki. Ukiishi katika hali ya ugonjwa siku moja ni kama vile umeishi mwezi mzima, na ukiishi katika hali ya maradhi mwezi mmoja ni kama umeishi mwaka mzima, na ukiishi mwaka mzima ukiwa katika hali ya maradhi ni kama vile milele na milele hujawahi kuonja raha ya afya. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ni'matani maghabunu fihima kathiru minan nas, neema mbili wamenyimwa watu wengi. Mtume alipozifafanua neema hizi akasema as-sihatu wal faragha. Neema ya kwanza ni afya, na neema ya pili walionyimwa watu wengi ni fursa. Leo wakusanye watu 3,000 kwenye uwanja mmoja, kisha uwaambie asiyekuwa na tatizo la kiafya ebu anyooshe mkono. Hakuna hata mmoja atakayethubutu kunyosha mkono na kusema mimi hapa sina tatizo la kiafya. Kila mmoja ana tatizo lake la kiafya linalomsumbua. Ukiwa huna hili una lile, na kama huna lile una hili. Kila mmoja ana tatizo lake la kiafya. Lakini neema ya pili walionyimwa watu wengi ni neema ya fursa. Wengi wamenyimwa fursa. Wapo miongoni mwenu wamenyimwa fursa ya mali, wanahangaikia mali. Kuna wengine wamenyimwa fursa ya biashara, wanahangaikia kutengeza biashara zao. Lakini wapo walionyimwa fursa ya mahusiano, fursa ya ndoa, wanahangaikia ndoa zao. Lakini kuna wengine wamenyimwa fursa ya kazi, na wapo walionyimwa fursa ya ahadi zao kwenda vizuri. Alimuradi kila mmoja anayo fursa aliyonyimwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi Mwenyezi Mungu hawezi kutuletea mitihani kama hii theni akatuacha hivi hivi. Lazima aonyeshe njia tupite wapi ili tuweze kujikwamua na kujinasua kutoka katika mashakili haya. Sasa miongoni mwa mambo ambayo yanatusaidia sisi kuyaweka mambo yetu kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora ni dua kubwa kubwa, na miongoni mwa dua kubwa ni hii dua ya mafundo 12 ambayo tunataraji kwa uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kesho kuanzia saa 1 asubuhi zoezi linaenda mpaka saa 7 mchana. Ni miongoni mwa dua kubwa tunazokwenda kuzifanya siku ya kesho. Mimi ninaamini ukishiriki vyema katika tukio la kesho unakwenda kuandika historia mpya katika maisha yako. Tuseme insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala si mrongo. Aliposema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni, alikuwa akisema kwa kumaanisha. Ukiona umemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala lakini majibu hayakuja, basi kuna mahala ambapo wewe mwenyewe umekosea. Lakini mimi ninaamini siku ya kesho kwa semina tulizoziendesha hapa, kila mmoja anakwenda kupatia. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Ndugu zangu, Kwa ajili ya maandalizi ya dua ya kesho, unatakiwa upate vitu vinne. Na hata jana nilisema dua za kimatibabu zinahitaji vyambajengo. Dua za kimatibabu zinahitaji nini? Vyambajengo. Vyambajengo vya dua yetu ya kesho ni vitu vinne. Unatakiwa upate kamba inayotokana na mgomba wa ndizi, ni muhimu sana. Lakini kitu cha pili, upate kamba inayotokana na shuka za mahujaji. Na kitu cha tatu, unatakiwa upate mchanga uliokusanywa kutoka katika maeneo 313. Kitu cha nne, unatakiwa upate mafuta ya Wilde Okapi. Hivi vitu muhimu, hivi vitu vinne ni muhimu katika dua ya kesho. Tunapozungumza kamba ya mgomba, jamani, elimu hii ya tiba tunaambiwa asasuhu mabniyu ala tajarubi, msingi wake umejengwa kwenye majaribio na utafiti. Mtu akikwambia hii ni dawa inatibu 1 2 3, ina maana dawa ile imefanyiwa utafiti, lakini pia imefanyiwa majaribio. Baada ya kufanyiwa utafiti na majaribio, alipopewa mwenye matatizo ikamsaidia. Na ndio maana leo unaambiwa dawa hii ni sahihu mujarrab, yani ni dawa ya kweli, ni dawa iliyofanyiwa majaribio, kwa sababu elimu ya tiba msingi wake ni majaribio. Kwa hiyo mgomba wa ndizi, kamba ya mgomba wa ndizi inatumika katika tiba. Cha kwanza kabisa, ina uwezo mkubwa ikitumika vizuri, kama tunavyokwenda kuitumia kesho. Sio alimuradi tu kamba ya mgomba, hapana, ikitumika vizuri. Cha kwanza, ina uwezo mkubwa biidhnillahi taala kubatilisha uchawi, kamba ya mgomba hiyo. Lakini kamba ya mgomba ikitumika vizuri, ina uwezo wa kufungua mafundo ya kichawi uliofungwa. Na ni kawaida ya wachawi wanapomroga yoyote huwa wanaufunga ule uchawi. Sasa kamba ya mgomba ikitumika vizuri, ina uwezo wa kwenda kukufungua yale mafundo ya kichawi uliofungwa. Lakini kamba ya mgomba ina uwezo mkubwa ikitumika vizuri biidhnillahi taala kukurejeshea wewe mvuto na kutia nuru mwili wako kama umechafuliwa kwa njia za kichawi. Kamba ya mgomba hiyo. Kamba ya mgomba ikitumika vizuri ina uwezo wa kumwangamiza shaitani anayekusumbua katika mwili wako, iwe ni Ummu Subiani, awe ni jini Makata, awe ni Maimuna, awe ni yule jini Mahaba Ashiki au Ummu Muldam, au awe ni yule jini Alkawabis anayekuijia usiku mfano wa jinamizi. Kamba ya mgomba ikitumika vizuri ina uwezo wa kuwaangamiza mashaitani wote hao biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kamba ya mgomba ina uwezo wa kukuondoshea ndoto mbaya. Ikiwa wewe unaota unakimbizwa na wanyama wakali, unakimbizwa na mbwa, unakimbizwa na simba, lakini unaota pia yule mbwa amekurarua au simba amekurarua, hii inamaanisha kwamba tayari adui yako wa kibinadamu anayejishughulisha na uchawi amefanikiwa kuingiza sumu za kichawi katika mwili wako. Kamba ya mgomba ikitumika vizuri ina uwezo wa kuondosha ndoto kama hizi na athari, yani madhara yanayosababishwa na hizi ndoto. Kamba ya mgomba ikitumika vizuri itakusaidia wewe unayeijiwa na ndoto, unaota unaporomoka kutoka sehemu za juu, tasqutu min makani murtafia, unaporomoka kutoka sehemu za juu. Wapo wanaoota wanaporomoka kutoka juu ya miti, kuna wengine wanaota wanaporomoka kutoka ghorofani, na kuna wengine wanaota wanaporomoka kutoka milimani. Na ukiporomoka kwenye ndoto, adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini amefanikiwa kukuingizia sumu za kichawi katika mwili wako, na kuliko hata hiyo miguso ya kishetani, hasadi pamoja na vijicho. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akatutaka tujilinde kutokana na husda.
Aliposema wa min sharri hasidin idha hasada, jilindeni kutokana na ubaya wa hasidi pale anapofanya husda. Unaweza ukawa unaishi na ndugu yako nyumba moja, lakini akakuhusudu. Unaweza ukawa unaishi na jirani yako, lakini akawa amekufanyia husda. Unaweza ukaishi na mfanyakazi mwenzio, mnafanya kazi mahala pamoja, lakini tayari amekuhusudu. Na mara nyingi husda inapokuweko katika nafsi ya mtu, kwenye macho yake huwa kunazalika mionzi. Ile mionzi ni hatari sana. Na husda ni mtu kukutamania neema ulionayo, neema uliojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikuondoke, iwe ni neema ya afya, iwe ni neema ya mali, iwe ni neema ya ndoa, iwe ni neema ya kazi, iwe ni neema ya cheo. Ikiwa atatamani hiyo neema ikuondoke, basi tayari amekuhusudu. Sasa kuanzia jua linachomoza mpaka linakwenda kuzama, umehusudiwa na watu wangapi? Ni watu wengi wamekuhusudu. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo lina uwezo wa kuitangulia kadari ya Mungu, basi kijicho kilichoambatana na husda kingeitangulia kadari ya Mungu, namna kilivyo na madhara katika maisha ya wanadamu. Sasa hii kamba ya mgomba umefanyika utafiti na yamefanyika majaribio, ikitumika vizuri ina uwezo wa kuondosha hasadi, ina uwezo wa kuondosha vijicho, lakini pia ina uwezo wa kukukinga wewe kutokana na husda pamoja na vijicho. Na kutumika vizuri ni kuiambatanisha na vitu vifuatavyo: kamba yenyewe ya mgomba, lakini jitahidi upate kamba inayotokana na shuka za mahujaji, jitahidi upate mchanga uliokusanywa kutoka katika maeneo 313, lakini pia jitahidi upate mafuta ya Wilde Okapi. Hivi ndivyo namna ya kuitumia vizuri hii kamba inayotokana na mgomba wa ndizi. Hicho ni kitu cha kwanza, kamba ya mgomba wa ndizi. Lakini kitu cha pili tumesema ni hii kamba inayotokana na shuka za mahujaji. Ilikuwa tutumie kamba zozote zile kama tunavyofanya katika miaka iliyopita, lakini kwa awamu hii, kwa sababu nia yetu ni kukusaidieni nyinyi, imetuchukua taklifa kubwa kuziagiza shuka hizi za kutosha, na hivi ndivyo zinamalizikia. Sidhani kama kesho zinaweza zikifika, na ikifika kesho zitakuwa zimebaki chache sana. Kamba zinazotokana na shuka za mahujaji. Shuka hizi ndani yake kuna nafahati, kuna siri nyingi katika kutatua shida zako, iwe ni shida ambazo zinasababishwa na miguso ya kichawi, au ni shida zinazosababishwa na miguso ya kishaitani, au zile shida zinazosababishwa na hasadi na vijicho, au mambo mengine ambayo yamekusibu wewe kutokana na uadui wa kibinadamu. Zile shuka ndani yake kuna nafahati, kuna siri nyingi sana kwenda kutatua changamoto zinazokusibu katika maisha yako. Kwa nini tunasema ndani yake kuna siri? Kwa sababu yule haji alipokwenda kutufu kuizunguka ile Al-Kaaba, alizunguka hali ya kuwa anashuka hiyo, na pale dua yoyote akiiomba sio marududu, dua hiyo inakuwa makbula inda Allah, inakubalika moja kwa moja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alifanya hivyo akiwa na shuka hiyo. Lakini alipofanya ibada inayoitwa as-sa'yu baina Safa wal Marwa, kwenda eneo linaloita Safa na kurudi Marwa, akaenda Safa akarudi Marwa, akafanya vile mara 7, alifanya akiwa amevaa shuka hiyo. Lakini pia alikwenda Jamarat kwa ajili ya kumpiga sheitani, alikwenda akampiga sheitani akiwa amevaa shuka hiyo. Na sisi tunakwenda kuwapopoa na kuwaangamiza mashaitani wote waliotumika kuingiza uchawi katika miili yetu. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Tunakwenda kuwapopoa na kuwaangamiza mashaitani wote waliosababisha vikwazo katika uchumi wetu. Tusemeni insha Allah. Waliosababisha vikwazo katika kazi zetu, tusemeni insha Allah. Tunakwenda kuwaangamiza na kuwateketeza mashaitani wote walioharibu ndoa zetu, tusemeni insha Allah. Almuhimu, jitahidi uweze kupata vyambajengo hivi. Hukupata vyambajengo hivi, we huwezi kusaidika. Leo tunakwenda kukusaidia kwa njia nyepesi, kwa njia nafuu.
Labda wewe mwenyewe uwe na silka ile ya ubakhili, lakini kama utakuwa umekunjua nafsi yako na moyo wako na ukawa una imani unakwenda kusaidika, na ukafuata utaratibu huu, unakwenda kusaidika biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah. Semeni tena insha Allah. Kwa hiyo lazima upate kamba inayotokana na mahujaji, shuka za mahujaji lazima upate. Lakini kitu cha tatu, lazima upate huu mchanga. Nilikuambieni siku zilizopita kwamba mchanga huu imetuchukua mwaka mzima kuukusanya, na tumeukusanya kutoka katika mikoa mingapi? Nilikuambieni mikoa 8. Ni zoezi la taratibu. 313 si mchezo. Na kwa nini tumeamua kufanya idadi ya 313? Kwa sababu idadi hii ndio idadi ya ushindi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika vita vya Badri, aliingia akiwa na masahaba wangapi? Walikuwa 313. Je, Mtume alishinda hakushinda? Alishinda. Masahaba walikuwa 313, makafiri walikuwa 1000. Lakini kwenye vita hivyo Mtume alitumia malighafi gani? Alitumia malighafi ya mchanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaruka kutoka juu ya farasi wake wa vita, huku akizungumza maneno haya, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubura. Mwenyezi Mungu anakwenda kusambaratisha kikundi cha makafiri, na hao makafiri watageuka kutupa mgongo hali ya kuwa ni wenye kukimbizana. Mtume kayazungumza maneno yale, lakini akachukua gao la mchanga, kisha akasema shahatil wujuhu, akalirusha upande wa makafiri. Mchanga ulikuwa ni kiganja kimoja, lakini uliwafika makafiri wote 1000. Nguvu zao zikadhoofika, wakawa hawaonani. Maswahaba wakawa wanaweka mapanga yao kwenye mashingo yao na kuwachinja kama vile wanavyochinjwa ng'ombe. Mtume na maswahaba wakaibuka kuwa washindi wakiwa 313. Kwa hiyo 313 ni hesabu ya nini? Ya ushindi. Na ndio maana mchanga huu tumeukusanya kutoka katika maeneo 313. Mtume kashinda kwa sababu walikuwa 313. Lakini pia hata wale mitume mursalin nao pia walikuwa 313. Wale masahaba wa Nabiyullahi Daudi walipokwenda kupambana na mfalme jeuri nao walikuwa 313, na wote hawa walishinda. Na mimi ninaamini kesho tunakwenda kupata ushindi, tusemeni inshallah. Sijasikia, tusemeni inshallah. Wangapi wanasema kesho mimi nakwenda kumwangamiza adui? Tunyoshe mikono, tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa jitahidi upate vitu hivi, ndio vyambajengo vinavyokwenda kutusaidia katika dua yetu ya kesho. Lakini Wilde Okapi ni muhimu sana. Nilisema kesho baada ya dua nitaelekeza kamba ya mgomba pamoja na kamba ya shuka za mahujaji na mchanga uliokusanywa katika maeneo 313 pamoja na mafuta ya Wilde Okapi unatumiaje. Na mwanzo wa kutumia vitu hivi vinne ni pale kama vile kesho tunaingia tarehe 1 ya mwaka 2025 saa 6 usiku, ikishakuwa tukuwa ni saa 5 na dakika 50, saa 5 na dakika 50, maana yake ni saa 6 kasoro dakika ngapi? Pale ndio unaanza mambo yako sasa. Saa 5 na dakika 50 tutaelekezana kamba ya mgomba unatumiaje, lakini pia ile kamba ya mahujaji utaitumiaje, na ule mchanga uliokusanywa kutoka katika maeneo 313 unautumiaje, pamoja na mafuta ya Wilde Okapi unatumiaje. Saa 5 na dakika 50, zimebaki dakika 10 tu, tayari tunaingia Januari ya mwaka 2025. Wangapi wamepata tena? Tupigie kupitia 07 63 70 95 05. Unaweza ukatumia mtandao wa Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Hayo ndiyo mawasiliano yetu. Sijawahi kutoa mawasiliano kwa ajili ya kuelekeza dawa, kwa sababu tukio hili ni tukio muhimu, ndiyo maana ninatoa mawasiliano hayo, kwa sababu sitaki hata mmoja akosee. Kila aliyeshiriki mimi nataka apatie, kwa sababu katika kupatia ndio kuna kufanikiwa. Kuna usemi unaosema man asaba tariqa wasala wa man akhtaa tariqa dhalla, yoyote mwenye kupatia njia hufika kula anakokwenda, na mwenye kukosea njia hawezi kufika kula aendako. Pia katika matibabu unatakiwa upatie njia ili uweze kufika kule unakokwenda. Na mimi ninaamini tunakwenda kupatia kwa uwezo wake Allah. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Haya, unachotakiwa kufanya siku ya kesho ni nini? Kwanza, hiyo kamba ya mgomba unayopewa ikate vipande vingapi? Vipande 12. Hakikisha unakata, hata ukifika leo nyumbani katakata vipande 12. Ukija hapa kesho uwe umekushakata hiyo kamba ya mgomba vipande 12. Sasa wakati ule umekaa kwa ajili ya dua, weka mchanga wako mbele, weka na kamba yako mbele, na vipande vyako 12 vya kamba ya mgomba viweke mbele pale. Sisi tutapiga Fatiha, tutafungua dua yetu. Tukishamaliza kuifungua dua yetu kama kawaida, tutaanza kusoma mlango wa kwanza. Utakapomalizika ule mlango wa kwanza, unatakiwa ufunge fundo la kwanza. Hili fundo litaambatana na kipande cha kamba ya mgomba na ile kamba inayotokana na shuka ya mahujaji. Kamba ya mgomba utafunga na fundo moja na ile kamba ya shuka za mahujaji, yaani kile kipande cha kamba ya mgomba kile utafunga lile fundo moja kutokana na kamba za mahujaji. Kamba ya mgomba itakuwa iko ndani. Kisha utasema, e Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku hii njema na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, sikukusudia kufunga kipande hiki kinachotokana na kamba ya mgomba, na kusudia kuufunga na kuuzuia uadui uliodumu kwangu mwaka 2024 na miaka iliyotangulia, na ufunga na kuuzuia usiendelee tena mwaka 2025. Nahitaji mwaka 2025 uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Unakuwa umefunga uadui na umezuia nini? Umezuia uadui. Kisha tutaendelea. Kisha baada ya kuwa umesema hivyo, utatemea mate kidole cha shahada, na baada ya kutemea utagandamiza kwenye nini? Utagandamiza kwenye nini? Utagandamiza kwenye mchanga kile kidole chenye mate. Kisha utanyanyua kile kidole kikiwa na mchanga, utalipaka lile fundo la kwanza, huku ukisema bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu, biriqati ba'dhina, na mate ya mmoja wetu, yushfa saqimuna, huondosha matatizo ya mmoja wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu. Unayatamka maneno haya huku unalipaka lile fundo la kwanza ulilofunga, fundo ambalo ndani yake kuna kipande cha kamba ya mgomba. Kisha baada ya hapo tutasoma tena dua mlango wa pili. Tukishafika mlango wa pili, utapewa fursa ya kufunga fundo la pili na utazungumza maneno yale yale, na wala usiwe na shaka, maneno haya tutatamkishana siku ya kesho kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili. Na tangu juzi nimeanza kukutamkisheni ili ulimi wenu au ndimi zenu ziweze kuzoea maneno haya. Na hapa kidogo, hebu tujaribu kutamka, tuseme bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, turbatu ardhina, udongo wa ardhi yetu, biriqati ba'dhina, na mate ya mmoja wetu, yushfa saqimuna, humponya mgonjwa wetu, biidhni rabbina, kwa idhini ya Mola wetu.
Kwa kila unapotemea kidole chako kigandamiza kwenye mchanga, unapaka lile fundo lilofunga, huku unasema maneno haya. Na maneno haya kayafundisha Mtume. Ni hadithi aliyoipokea Imamu Bukhari kutoka kwa Aisha mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jauzia ameiweka kwenye kitabu kinachoitwa Tibu Nabawi, akitumia Mtume njia hii ya kutemea, kisha anagandamiza kwenye udongo, anampaka mwenye matatizo na matatizo yanaondoka. Na mimi ninaamini tunakwenda kuondokewa na matatizo, tusemeni insha Allah. Tuseme tena insha Allah. Chukua namba pia, nenda kampe ndugu yako namba hizi. Maelekezo ni muhimu sana baada ya kuwa umepata mafuta ya Wilde Okapi na baada ya kuwa umepata hivi vitu vitatu, kamba ya mgomba, kamba ya shuka za mahujaji, pamoja na mchanga uliokusanywa kutoka katika maeneo 313. Vinatumikaje? Ni muhimu kujua, japokuwa kesho tutaelekeza, lakini chukua namba za simu. Kama hukuelewa, unaweza ukapiga simu. Utatupigia kupitia 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Unaweza pia ukatumia mtandao wa Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Ni muhimu sana kupata namba hizi, lakini kabla sijamkaribisha Sheikh Saganga Mkongomani, nikusisitize kwa mara ya mwisho, wallahi juhudi zako zote za kuchukua kamba ya mgomba na kamba inayotokana na shuka za mahujaji na mchanga uliokusanywa kutoka katika maeneo 313, juhudi zako zitakuwa habaa manthura, ni sawasawa na vumbi linalopeperushwa na upepo kama haukupata mafuta ya Wilde Okapi. Ni mafuta muhimu sana, yanatokana na mnyama, hapatikani mahala kwingine kokote duniani isipokuwa katika misitu inayopatikana katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Na huyu mnyama ana uwezo wa kuishi karne nzima. Ni wachache sana, lakini kwa nini wanaendelea kupatikana? Kwa sababu wanaishi kwa muda wa miaka mingi sana. Ni mnyama ambaye ana alama 12 na kila alama moja inahusika na mwezi mmoja. Alama 12 ndio miezi 12, ndio mwaka huu. Na kesho insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia kheri, nitaelezea maana ya kila alama moja inayopatikana kutoka kwa mnyama huyu. Ni mafuta ambayo imetuchukua taklifa kubwa kuweza kupata malighafi yake na kuchanganya na kuweka kwenye package maalum. Na kwa wale waliochukua utaona yana alama tatu: alama nyekundu, alama ya kawaida njano iliyopauka, lakini juu kuna kitu kama weusi, alama tatu. Na hata ukijifanya kuchanganya baadaye zinabaki vile vile, narudi vile vile. Ni mafuta ya maajabu, lakini naamini nyinyi mtakaokwenda kutumia mtaona maajabu zaidi kuliko mnavyoshuhudia kwa macho yenu kwa kuyatazama yale mafuta. Tusemeni inshallah, tuseme tena inshallah. Sasa muhimu sana kuna kili namba za simu kabla sijamkaribisha Sheikh Saganga. Andika namba za simu 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Unaweza ukatumia Airtel 07 89 70 95 05. Narudia tena 07 89 70 95 05. Namkaribisha Sheikh Saganga, anazo dakika 25 nafikiri. Ile dakika 5 ni itaondolewa ile shukurani ile. Unazo dakika 5 Sheikh. Kwa hiyo inshallah watu wana hamu sana kusikia Wilde Okapi ambayo imeanza kutolewa leo na kesho pana pisi 100 tu.
We ukichelewa siku ya kesho kwa kuta pisi 100 zimemalizika, ndio umekosa Wilde Okapi. Tafadhal mashkuran.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.